TUMEOKOLEWA kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumzia swala la ukombozi, ukombozi ni tendo la kulipa gharama, kulipa gharama sahihi, gharama sahihi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba sisi tumekombolewa, kama tumekombolewa manake tulikuwa mikononi mwa adui. Kwa hiyo kitendo cha kutukomboa ilikuwa ni kwa lengo la kututoa kwenye mikono ya adui. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote anayehitaji ukombozi ni mtu asiye huru. Mtu yeyote anayehitaji ukombozi ni mtu asiye huru. Na ndio maana hakuna mtu anayeweza kutubu dhambi zake kama hajakubali kwamba ni mwenye dhambi. Ili mtu aweze kutubu, maana kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka, ni kuacha dhambi. Kutubu ni kugeuka, kuacha dhambi na kuanza kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili mtu aweze kutubu, lazima afike mahali agundue kwamba yeye ni mwenye dhambi. Mtu asipogundua kwamba yeye ni mwenye dhambi hawezi kutubu. Mtu anayetubu ni yule aliyegundua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo anaamua kugeuka, kuacha dhambi na kutenda mema. Huyo mtu ndiye tunayesema kwamba amefanyaje? Ametubu. Kwa hiyo mtu anapotenda mambo ambayo anajua si dhambi, ni halali, huyu mtu hawezi kuacha hayo anayotenda, kwa sababu anaamini kwa kutenda vile anatenda vyema. Mpaka ajue kwamba anatenda dhambi, ndipo atakapoamua kuacha dhambi na kutenda mema. Hapo atakuwa amefanyaje? Ametubu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tulikuwa wenye dhambi. Kwa hiyo ukombozi ambao Mungu alifanya kwetu kupitia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo ilikuwa ni kututoa kwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo kila mwenye dhambi anatazamia kupokea mshahara. Kila atendaye dhambi atazamie au anatazamia kupokea mshahara wa dhambi ambao ni nini? Mauti, jehanamu ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia kwamba tumeokolewa kwa Bwana, tunazungumzia gharama aliyoingia Bwana au gharama aliyoingia Mungu katika kutuokoa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alihusika kutuokoa sisi, lakini alituokoaje? Alituokoa kwa namna gani? Ukitaka kumkomboa ama kumgomboa ng'ombe wako ambaye ameharibu mazao ya mtu shambani, huyo mtu akamkamata, ikatakiwa Uamue umwache ng'ombe awe fidia kwa ajili ya mazao aliyoharibu, au utoe gharama ya yale mazao ili uweze kupata ng'ombe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Itapigwa thamani ya hasara ambayo ng'ombe wako amesababisha. Unanielewa? Na kwa thamani hiyo ambayo ng'ombe wako ameingiza hasara, ndiyo gharama utakayotakiwa kurudisha ili uweze kupata ng'ombe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani ya gharama ya ukombozi inategemea na thamani ya hasara iliyoingia. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tusomee Hosea 1. Hosea 1 mstari wa 7. Hosea 1:7. Ushaipita Hosea.
Hosea 1 mstari wa 7.
Naam.
Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda,
Naam. Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda,
nitawaokoa kwa Bwana
nitawaokoa kwa Bwana, nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao.
Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde,
Sikia, wala sitawaokoa kwa upinde, wala sitawaokoa kwa upanga, wala sitawaokoa kwa silaha, wala sitawaokoa kwa farasi, wala sitaokoa kwa wapanda farasi, bali nitaokoa kwa Bwana.
wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao. Nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao. Sitawaokoa hawa watu kwa upinde. Sitawaokoa kwa bunduki. Sitawaokoa kwa mizinga. Sitawaokoa kwa magari ya vita. Sitawaokoa kwa farasi wala kwa wapanda farasi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitaokoa kwa Bwana Mungu wao. Nitaokoa kwa Bwana Mungu wao. Manake aliyetumika kutukomboa, aliyetumika kutuokoa. Wakati Mungu anatuokoa sisi, wakati Mungu anatutoa kwenye utumwa sisi, wakati Mungu anatutoa kwenye mikono ya adui zetu, hakutumainia upinde wala mshale kutuokoa, hakutumainia silaha za mwili, hakutumainia mali. Bwana Yesu apewe sifa. Alijitumainia yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kutununua sisi. Alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kutuokoa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Alijitoa yeye mwenyewe. Asema nitaokoa kwa Bwana Mungu wao. Nitaokoa kwa Bwana Mungu wao, manake ni nyenzo ambayo alitegemea kuitumia katika kutuokoa. Ni nyenzo ambayo alitegemea au alitumia kutuokoa kutoka kwenye mitego ya adui zetu, kutoka kwenye mkono wa adui zetu, kutoka kwenye mkono wa Ibilisi. Lakini kutoka kwenye taabu yoyote ambayo leo unapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ambaye alituokoa kwa Bwana, alituokoa kutoka kwenye mitego ya dhambi, kutoka kwenye matokeo ya dhambi, kutoka kwenye mikono ya Ibilisi, kutoka kwenye mapenzi ya Ibilisi, kutoka kwenye matazamio ya Ibilisi. Alitukomboa, alituokoa kwa Bwana. Lakini kama aliingia gharama Ya Bwana mwenyewe kutumika kutuokoa kwa ajili yake mwenyewe kutoka kwenye dhambi ambayo ndio iliyoleteleza mambo yote ambayo mwanadamu amekutana nayo ya kumdhiri, ya kumuumiza, ya kumtesa. Zaidi sana iwe ni maradhi, zaidi sana iwe ni magonjwa, iwe ni madhaifu, iwe ni tabu, iwe ni njaa, iwe ni dhiki, iwe ni faraka, iwe ni chochote kwenye eneo la maisha yako, amekuokoa kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni mazingira gani unapitia, haijalishi ni wapi unataka kufika, haijalishi ni wapi unashindwa, lakini lazima ujue kwamba ili uweze kufanikiwa katika hilo jambo unalotaka kufanikiwa, ili uweze kupata kila ambacho unatazamia kupata, ili uweze kupata kile unachotafuta, ili uweze kutoka hapo unapotaka kutoka na kufika pale ambapo unataka kufika, lazima ujue kwamba alikuokoa kwa Bwana, na hapo unapotaka kwenda, kama utakwenda, ya kupasa uende kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kila haki yako katika Kristo, kila haki yako ambayo unatakiwa au utembee ndani yake au uwe nayo, hiyo haki umeipata kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mama, tuna Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20. Nafikiri hapo ndo utajua ninachozungumza.
Mitume sura ya 20 mstari wa 28.
Na
Jitunzeni nafsi zenu
jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa ili kanisa la Mungu limenunuliwa, limenunuliwa, halikuokotwa. Limefanyaje? Limenunuliwa. Halikutolewa kama zawadi, isipokuwa limefanyaje? Limenunuliwa. Lakini Mungu amelinunua kwa njia gani? Halo? Amenunua kwa njia gani? Upande huu kanisa Mungu amelinunua kwa njia gani? Hapa kanisa Mungu amenunua kwa njia gani? Nani peke yako wewe? Kanisa Mungu amenunua kanisa kwa njia gani? Imeandikwa wapi kwa damu ya Yesu? Maana hata kinachoendelea hapa haupo. Kanisa Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Na ndio maana anasema atawaokoa kwa Bwana Mungu wao. Hatawaokoa kwa upinde, hatawaokoa kwa mshale, hatawaokoa kwa farasi wala kwa wapanda farasi, hataokoa kwa askari wa ardhini wala wa angani wala wa majini. Ataokoa kwa Bwana Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Mungu aliingia gharama ya nafsi yake ili kutuokoa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapojitafakari wewe na kujitazama wewe, unapoangalia mambo yako na mambo ya nyumba yako, unapoangalia mambo yanayokusibu wewe na mambo ambayo unatakiwa kuyashughulikia, lazima ujue thamani yako. Lazima ujue thamani yako. Lazima ujue gharama ya ukombozi iliyotumika kuokoa wewe. Hiyo gharama ya ukombozi iliyotumika kukomboa wewe ndio itakayokuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo gharama ndio itakayokuonyesha kwamba Mungu anakutazamaje, Mungu anakuchukuliaje, Mungu anakuwazia nini, Mungu amekusudia nini, Mungu amekufanyia nini, Mungu amekufanya nini. Baada ya kuangalia na kuthamanisha hiyo gharama iliyotumika katika ukombozi wako.
Yesu apewe sifa. Hauwezi kujitambua mwenyewe, hauwezi kujielewa mwenyewe mpaka uende kwa yule ambaye amekufanya, umuulize kusudi la kukufanya. Lakini zaidi ya kujua kusudi la kukufanya, lazima umuulize thamani yako na gharama aliyoingia katika kukupata wewe. Ukajichukulia kwa jinsi ambavyo Bwana aliumba mbuzi, aliumba ngedere, aliumba miti, aliumba sungura, ukaona ni sawa na jinsi alivyokuumba wewe. Kwa hiyo ukaona thamani yako na hadhi yako ni sawa na wale, kwa sababu wote mmeumbwa. Lakini tofauti inakuja kwamba gharama iliyotumika katika ukombozi kwa mwanadamu. Biblia inasema wazi kwamba malaika wana nguvu kuliko sisi. Biblia inasema wazi kwamba malaika wana nguvu kuliko sisi. Na malaika ndio wa kwanza kuasi. Kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi baada ya kushawishiwa na malaika. Kwa sababu kuna malaika waovu na malaika wema. Malaika waovu ni Lucifer na wenzake walioasi. Unanielewa? Na malaika wema ni Mikaeli na wenzake ambao wanamtii nani? Mungu. Kwa hiyo wa kwanza kuasi ni Ibilisi ambaye ni malaika. Ibilisi ni malaika, hadhi yake ni ya malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatukuona Mungu akishughulika kwa habari ya kumkomboa, japokuwa wao wana nguvu kuliko sisi, lakini walipoasi Mungu hakujishughulisha nao kuwakomboa wala kuwaokoa. Lakini mwanadamu alipoasi, Mungu akaitoa nafsi yake mwenyewe ili kumkomboa mwanadamu. Hiyo ni kuonyesha kwamba mwanadamu ni bora mbele za Mungu kuliko malaika. Wewe ni bora mbele za Mungu kuliko malaika. Na unaweza, ni rahisi kuona malaika wanavyofanya vizuri, wanavyomwabudu Mungu, malaika wanavyomwabudu Mungu, ukatamani kuwa malaika, kuwa kama malaika. Usitamani kuwa kama malaika, kwa sababu wewe ni bora kuliko malaika. Wewe ni bora kuliko malaika. Na imani yako ndogo kwa Kristo ni ya thamani kuliko imani walionayo malaika kwa Mungu. Kwa sababu wewe nikwambie, kama wewe ungemuona Mungu leo, ungekutana na Mungu leo, ungeacha kila kitu. Ungeacha kila kitu kwa ajili ya Mungu. Tunamwona Paulo ambaye mwanzo alikuwa Sauli, baada ya kukutana na Kristo. Swali. Baada ya Sauli kukutana na Kristo, aliamua kuacha kila alichokuwa nacho. Anasema vile nilivyoviona kuwa vya maana, niliviona kuwa sawa na mavi, kwa sababu ya uzuri wa kumjua, wa kumpata nani? Kristo. Anasema vyote nimeviona kama mavi, nimeamua kupata hasara ya kila kitu nilichokuwa nacho kwa ajili ya uzuri wa kumpata nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu ni mtu ambaye siku zote alikuwa anampinga Kristo, alikuwa anaua wa Kristo. Lakini amekutana na Kristo akagundua kwamba kile nilichokuwa nafanya sio. Akajuta kwa nini siku zote amekuwa anafanya hayo. Akaamua Kwa ajili ya Kristo. Akaamua kupoteza heshima aliyokuwa nayo kwa Wayahudi. Akaamua kufarakana na wakuu wa makuhani na wazee na waandishi wa sheria na wazee. Akawa tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimuona. Unanielewa? Kwa sababu alimuona. Na ujue kwamba Paulo hakumuona Kristo kama Petro alivyomuona. Petro, Yakobo, Yohana walikutana na Kristo live. Unanielewa? Na ndio maana Yohana anathubutu kusema lile lililokuwako tangu mwanzo, lile tulilosikia, lile tuliloliona na mikono yetu ikalipapasa. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake walikuwa naye, walisikia habari zake, wakamuona, wakampapasa. Kwa hiyo Petro, Yakobo, Yohana, Marko, Andrea, Tomaso, Yuda walikutana na Yesu, walikuwa wanamjua Yesu mbali na ishara zile alizokuwa akifanya, lakini walikuwa wanamuona Yesu kama mimi na wewe, wanazungumza naye kama mimi na wewe. Ama Sauli hakumuona Yesu kama kina Petro alivyomuona. Paulo alikutana na Yesu katika utukufu wake. Na ndio maana baada ya kutokewa hivi, ile nuru ya utukufu wa Kristo ikampofusha macho. Hakuona tena. Siku hizo tatu hakuona tena. Ameinuka pale anashikwa mkono. Ni kwa sababu ya ule utukufu aliokutana nao ambao kina Petro hawakuwahi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba kile ambacho Kristo amefanya kwako ni cha thamani, ili uweze kujua kwamba kile ulicho nacho ni cha thamani, ili uweze kujua kwamba wewe ni mtu bora, wewe ni mtu muhimu kwa Mungu aliye, lazima uangalie kile alichofanya kwa ajili yako ili upatikane kwake. Na hakuna mtu yeyote ambaye anajua heshima alionayo anayeishi kama watu wengine wanavyoishi. Unajua, sijui mabunge ya wenzetu, lakini la kwetu Tanzania hawaruhusu mbunge kuingia akiwa amevaa jinsi. Hawaruhusu. Hawaruhusu mbunge aingie bungeni akiwa na jinsi. Zamani walikuwa wanaingia nayo, lakini siku hizi hawaruhusu. Kwa hiyo mtu akisha, wakati anagombea ubunge, wakati anatia nia, anagombea ubunge, anapata ubunge, tangu mwanzo anajua kwamba nikishapata ubunge, haya majinsi yangu nitavaa nyumbani au mtaani, lakini sio bungeni. Na kama alikuwa ana suruali ya kitambaa atashonesha. Unanielewa? Ni kwa sababu gani? Anajua kwamba sasa mimi ni mtu mwingine. Anajua mimi ni mtu mwingine, sio yule tena. Sasa ili niweze kucope na hiki na hii hali ambayo nimepata leo, lazima nienende kadri ninavyotakiwa kuenenda katika hali mpya ambayo ninayo. Hivyo hivyo mimi na wewe tunapoingia katika Kristo, lazima tujue thamani yetu na hadhi yetu ili tuweze kutembea katika hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka mtaji. Kuna mtu anataka nguo. Kuna mtu anataka kuolewa. Kuna mtu anataka kuoa. Kuna mtu anataka kazi. Kuna mtu ana mtaji lakini anataka frame tu. Unanielewa?
Maumivu katika mwili wako. Hajapata usingizi. Kama hujapata usingizi uje nikupe kwangu. Mimi siupendi usingizi. Kama una haja nao uje nikupe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hao watu wote ambao wana uhitaji tofauti tofauti, wanapokuwa katika Kristo lazima wamwangalie Mungu katika shida zao, katika mahitaji yao, kwa jinsi ambavyo Mungu anatakiwa kuonekana kwao. Lazima wasome mawazo ya Mungu katika ukombozi wao. Lazima wasome mawazo ya Mungu. Lazima wasome mapenzi ya Mungu kwa kuangalia kila alichofanya Bwana katika kuwapata. Kama alitoa nafsi yake kwa ajili ya ukombozi wako, kama alitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako, hivi kukupa mtaji kwake ni kitu gani? Hello? Hello? Kama alitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako, kukupa mtaji inamgharimu nini? Si kama unafikiria au umekaa tu. Muulize jirani yako, unafikiria au umekaa tu? Mwambie akueleze ukweli. Unaweza ukawa kanisani hapa mwili, lakini mawazo hayakuwa kwa Bwana Mungu wetu, sio kwa mshale, sio kwa upinde, sio kwa farasi wala kwa mpanda farasi, sio kwa bunduki. Tumeokolewa kwa Bwana, wala si kwa fedha wala dhahabu. Tumeokolewa kwa Bwana. Alitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Ili kanisa la Mungu amenunua kwa damu yake mwenyewe, kwa uhai wake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama alithubutu kuitoa nafsi yake kwa ajili yako, vipi kuhusu mtaji wako unaotaka leo? Ngoja nikwambie, leo haimgharimu Mungu kitu katika kukubariki wewe. Haimgharimu Mungu kitu katika kukuponya wewe. Hakuna ambacho Mungu anatakiwa afanye ambacho kinaweza kikampa maumivu au kikamsumbua hata kwenye fikra zake. Hakipo. Hakipo. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote ameshavitabikia katika Kristo Yesu. Kila kitu tunachohitaji leo kimeshatabikiwa pale katika msalaba wa Yesu Kristo. Kwa nini? Mwanadamu aliingia kwenye mateso kwa sababu ya dhambi. Uongo kweli? Lakini kila kiumbe kiliingia utumwani kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Sasa kama dhambi ya mwanadamu imeondolewa na mwanadamu huyu aliyekuwa mtenda dhambi, aliyekuwa mwovu, ameuishwa, sasa ni mwana wa Mungu, sasa ni mtu wa nyumbani mwake Mungu, sasa ni rafiki wa Mungu, sasa ni mtumishi wa Mungu. Amerudi katika ile hadhi ambayo alikuwa amepoteza kwa sababu ya dhambi. Vile alivyopoteza, vile alivyopoteza vitakuwa utumwani kama mwanadamu mwenyewe atakuwa hatambui hadhi yake na madaraka yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie kitu. Unajua hakuna mwanadamu aliyewahi kujua thamani ya uhuru, ubora wa uhuru kabla ya dhambi, isipokuwa nani? Adamu. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kabla ya dhambi mambo yalikuwaje. Hakuna mtu anayejua kabla ya dhambi mambo yalikuwaje isipokuwa Adamu na mke wake. Angalau mtu mwingine ambaye anaweza akazungumzia kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali Nuhu na mke wake na watoto wake watakapotupa story ya jinsi ambavyo aliweza kuishi na simba na dubu na nyoka na mwewe na kunguru katika nyumba moja, jinsi ambavyo walikuwa wanatoka asubuhi kuwapa mbwa chakula, kuwapa nini fisi chakula, kuwapa simba chakula, kuwapa tembo chakula, kuwapa fira chakula, kuwapa nini kobra chakula. Hapa anamuuliza wameshiba? Anasema manake wao ilikuwa ni kwamba wewe utaitwa nyani. Nyani atafurahi. Nyani, nyani. Ikitokea mwingine amejiita nyani, ugomvi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu ndiye anayeweza kujua thamani ya uhuru, kwani anajua kabla ya dhambi alikuwa anaishi maisha ya staili gani na uumbaji, lakini baada ya dhambi alikuwa anaishi maisha ya staili gani na uumbaji. Yeye ndiye anaweza kujua kile alichokipoteza kwa sababu ya dhambi. Na kama ingewezekana Adamu arudi leo katika mwili, angenenda kwa jinsi ambayo hujawahi kuona wala kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Enoch ambaye Mungu alimnyakua, alimtwaa. Watu wanasema watu wangapi ambao hawakuonja mauti katika Biblia walionyakuliwa? Enoko na Elia. Mimi nasema ni Enoko peke yake. Mimi naweza kusema ni Enoko peke yake, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo au Makristo hatakuja mpaka atakapokuja Elia. Na waandishi Petro, Yohana na Yakobo wakamuuliza Yesu, wewe unasema ni Kristo, mbona tumeambiwa kwamba mpaka Kristo aje lazima aje kwanza Elia? Yesu akajibu akasema ni kweli, lakini ninachowaambia Elia amekwisha kuja, wasimjue, wakamtenda jinsi walivyo mtenda yeye. Na Biblia inasema wazi kwamba ndipo akajua kwamba anawaambia habari za Yohana Mbatizaji. Na tunasoma kabisa kwamba naye atakuja katika roho ya Elia na nguvu zake. Nani? Yaani Yesu aje katika nguvu za Elia? Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Enoko ndiye pekee ambaye alinyakuliwa na Mungu. Hakuonja mauti kwa hali ya kawaida, kwa sababu Elia alimkimbia Yezebeli, akamwambia Mungu, wamewaua manabii wako wote, nimebaki mimi peke yangu, na mimi wananitafuta ili waniue. Mungu akamwambia no, ninao manabii 700 katika Israeli ambao hawajapiga goti kwa Baali. Elia akalala barabarani, akalala akasema, Mungu, mimi nimechoka sasa, nataka uniue. Mungu akaona kamekata tamaa. Alipoona anampetipeti apetiki, haya, akamuondoa, akampa jukumu Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu aliyemkimbia Yezebeli, Yezebeli alikuwa mke wa nani? Wa Ahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Akakimbia kuuawa na Yezebeli. Alipokuja kama Yohana Mbatizaji, akauawa na Herodia mke wa nani? Wa Herode. Kwa sababu binti Herodia alicheza mbele ya mfalme. Mfalme akasema, wataka nini? Sema nitakupa hata nusu ya ufalme wangu. Yule binti akakimbia akaenda kwa mama yake. Eti mama, nitake nini?
Mama yake akamwambia, taka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ambaye ni Elia aliyemkimbia nani? Yezebeli, leo kaangukia kwa mikononi mwa mke wa Herode. Mama akasema, mwambie nataka kichwa cha Yohana kwenye kombe. Herode akafadhaika, lakini kwa sababu ya wageni waliokuwa pale na sababu ya viapo vyake akaamuru kichwa cha Yohana kifanyeje? Kiletwe. Ndio maana mtumishi wa Mungu anapojaribiwa anatafuta njia mbadala za kumwokoa. Anafikiri kwa kutumia njia mbadala ambazo Ibilisi amezileta anaweza akatoka kwenye mikono ya adui. Ilimshinda Elia, alimkimbia Yezebeli akakatwa kichwa na nani? Na mke wa Herode. Sio Herode aliyemkata kichwa, kwa sababu hitaji la kichwa alikuwa la Herode, lilikuwa la mke wake. Na alifanya hivyo kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa anavuruga mapenzi yao na Herode. Anamwambia sio vizuri wewe kumtoa mke wa ndugu yako ukae naye. Sasa yule mwanamke akajua, huyu anataka kunivunjia mapenzi yangu. Akamchochea kwa mume wake akatwe kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Enoko alinyakuliwa? Kwa sababu Enoko ilikuwa ngumu kufa. Enoko ilikuwa ngumu kufa kwa kifo cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu alitembea na Mungu, mahaba na Mungu, kiasi kwamba dhambi kwake ikakosa nguvu. Unanielewa? Ukiangalia historia ya dhambi, ukianza na Adamu, Adamu aliishi miaka 900. Lakini kuanzia Adamu, kadri unavyokuja, kadri siku tunavyokwenda, umri unapungua, umri unapungua, umri unapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Japokuwa Adamu ni wa kwanza kutenda dhambi, lakini hakuizoea dhambi kama waliofuata. Unanielewa? Nikuulize tu. Baada ya dhambi, maisha duniani ni safari ambayo ina mwanzo lakini na nini? Ina mwisho. Na wanadamu walioko duniani ndio wasafiri wenyewe. Lakini kinachofanya hao watu wafe ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo Adamu alionja dhambi. Adamu alionja dhambi na akajua ubaya wa dhambi. Lakini watoto wake waliofuata hawakujua ubaya wa dhambi. Kwani? Kwa sababu hawakujua ubora wa kutokutenda dhambi. Si unanielewa? Nimesema mtu ambaye hajawahi kuwa huru akatembea katika uhuru hawezi kujua huo uhuru. Kwa hawa kabla hawajawahi kuona mtu ambaye anatembea pasipo dhambi. Na ndio maana unaona Wakristo hawajitambui, hawajielewi. Japokuwa wameondolewa dhambi, hawajielewi. Haiwapeini, haiwagusi kuona kwamba sisi ni watu ambao tumeondolewa dhambi. Yaani hawaoni umuhimu wa kuondolewa dhambi. Hawaoni tofauti kati ya kuondolewa dhambi na kutokuondolewa dhambi. Kwa hiyo hawawezi kuchukia dhambi. Kwa hiyo hawawezi kuona thamani ya uhuru walionao pasipo dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hao watu hawajawahi kutembea katika uhuru pasipo dhambi. Kwa hiyo hawajui dhambi iliwaweka wapi, dhambi iliwapotezea nini. Si kama unanielewa? Unajua kama hujui ulicho nacho, hata kikiibiwa huwezi kujua kama umepoteza kitu. Uongo kweli? Mke wako akakunyoshea nguo zako safi, zimekuwa safi. Baada ya kunyosha nguo zako akachukua milioni 1 akakuwekea mfukoni, kwa mfuko wa koti. Hebu niambie, ukijua kwamba kwenye mfuko wako wa koti kuna milioni 1, hilo koti utalilindaje?
Lakini usipojua kwamba kuna kitu, unaweza ukaenda hata disco unacheza, jasho limekutoka, unavua koti, unatundika hapo, unarudi. Lakini kama kuna kitu mle huwezi kuthubutu, weka pembeni. Utasema kama ni jasho litoke, siweki chini koti langu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama hujui kwamba kuna kitu, hauwezi kukilinda. Kwa hiyo anayejua alichopoteza kwa sababu ya dhambi ni Adamu. Ni Adamu. Sasa ili sisi tuweze kurudi pale ambapo Adamu alipotea, kwenye ule ufahamu wa kweli ambao Adamu alipoteza, kwenye ile hadhi ya kweli na uhuru wa kweli ambao Adamu alipoteza kwa sababu ya dhambi, ni lazima tufike mahali tutafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari ile kazi ya msalaba ilivyotufanya, Bwana alivyotukusudia kuwa kwa kujitoa nafsi yake mwenyewe kwa ajili ya wokovu wetu. Tumeokolewa kwa Bwana, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, sio kwa upinde, sio kwa mshale. Tumeokolewa kwa Bwana. Haleluya. Kwa ili si tuweze kutembea katika uhalisia wetu, ili tuweze kutembea katika kile ambacho Adamu alipoteza, lazima turudi katika kuangalia gharama aliyoingia Mungu katika kutukomboa, gharama aliyoingia Mungu katika kurudisha hadhi yetu tuliyokuwa tumepoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo utakapojithamini. Ukiambiwa Mkristo utaona thamani ya kuwa Mkristo. Ukiambiwa umeokoka utaona kwamba yes, mimi ni mtu niliyeokoka. Sasa hivi huwezi kutofautisha kati ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Kwa nini huwezi kutofautisha? Kwa sababu wote, hakuna anayejua kitu alichokuwa amekipoteza sasa katika kazi ya msalaba amekipata. Hakuna. Ndio maana ukimwambia mtu mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana, anaona hivyo tu. Hivyo tu. Unatoa sharubu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anataka tuwe na ufahamu ambao yeye alikuwa nao wakati anamtoa mwanae aende msalabani, wakati anajitoa nafsi yake kwenda msalabani kwa ajili yetu. Anataka tuone ubora alioona ndani mwetu na aliyoweka ndani mwetu na kusudi lake la kutufanya hivyo alivyotufanya kupitia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Mkristo anapojidharau, anamdharau nani? Anamdharau Mungu. Na Mkristo anapotembea chini ya ufahamu aliyotakiwa kuwa nao kuhusu maisha yake na wajibu wake kama Mkristo, anafanya kusudi la Mungu kumtoa Kristo ama kusudi la Mungu kutoa nafsi yake lisifanikiwe kupitia kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona watu wanataka kubarikiwa, watu wanataka fedha, watu wanataka mali, watu wanataka afya njema kuliko kumtaka huyo Yesu. Na ndio maana mtu anapojisikia mgonjwa, mtu anapojisikia anahitaji fedha, mtu anapojisikia anahitaji chakula, anapojisikia anahitaji mavazi, anapoona ana deni, amwazi Yesu kwamba yeye alimfanyaje na yukoje, isipokuwa anawaza namna Yesu anavyoweza kumsaidia kumtoa kwenye hilo tatizo. Atafuta Yesu atanisaidiaje? Lakini ukitafakari mwenyewe kwamba tumeokolewa kwa Bwana kama tulivyoona kwenye Hosea 1:7, tumeokolewa kwa Bwana, wala sio kwa mshale, wala sio kwa upinde, wala sio kwa farasi, wala si kwa wapanda farasi, maana yake sio kwa fedha wala si kwa dhahabu. Utajua kabisa hiki ninachohitaji kiko katika hii kazi aliyofanya Yesu msalabani. Utajua. Na kwa sababu hautaenda kwa Yesu kumwambia Yesu, unaona jinsi huyu anavyodai ananisumbua. Huko ni kutokujitambua. Ngoja nikwambie, tukithamini kazi ya msalaba, tukithamini kazi ya msalaba, hatutakaa siku tuone maadui. Unanielewa? Hatutakaa siku tuone maadui. Haitatokea. Haitatokea.
Lazima tumuone Yesu katika kila neno. Lazima tumuone Yesu katika kila hitaji. Lazima tuone kwamba haya mambo yamekuwa fulfilled kwa ajili yetu kupitia kazi ya msalaba. Mahitaji yote yamejibiwa katika kazi ya msalaba. Hakuna hitaji ambalo liko nje ya kazi ya msalaba. Na ndio maana Bwana Yesu akamwambia Yoshua, akamwambia Musa kwamba uambie wana wa Israeli katika zile nyumba ambazo watamla mwana kondoo wa Pasaka, kwamba asiwepo hata mtu mmoja anayetoka nje usiku huo. Asiwepo hata mmoja anayetoka nje usiku huo. Sasa Musa aliwaambia wana wa Israeli wasitoke nje ya nyumba zao usiku huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mharibu alikuwa anapita usiku huo kuharibu wazaliwa wa kwanza wana wa Misri. Na kitu ambacho kingeokoa wana wa Israeli, wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli, ni wao kukaa kwenye zile nyumba ambazo ile damu ilipakwa kwenye miimo na vizingiti vya nyumba zao. Na ndio maana wakapewa agizo wasiondoke, wasitoke nje. Kama kuna mtu ana mchezo wa kwenda haja usiku, aweke kidumu ndani, aweke ndoo ndani, aweke sado ndani, hamna kutoka siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini je, katika Agano Jipya ambalo limewekwa kwa damu ya mwanakondoo wa Pasaka, Yesu Kristo, hatuna usiku, hatuna mchana. Usiku wetu ni dhambi. Unanielewa? Usiku wetu ni dhambi, wala sio usiku wa majira. Nimeeleweka? Watu wanasema amina, lakini hawajanielewa. Wangapi wamenielewa?
Nimeelewa kwamba usiku wa kwetu sio usiku wa majira, ni usiku wa dhambi.
Fafanua.
Yaani tukitenda dhambi ndio tunakuwa ni usiku wetu.
Asante, pige makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Sifa. Kwamba sisi tulio katika Kristo, unapotenda dhambi, manake ndo ule usiku umefanyaje? Umetoka nje. Umetoka nje ule usiku. Ni kila saa, kila saa, kila nukta, kila sekunde ni saa ambayo mharibu anapita. Ibilisi anapita kutafuta watu akamata washtaki. Kwa hiyo unapotenda dhambi, umetoka nje. Umetoka nje ya nyumba. Nyumba yetu ni kile alichofanya Yesu kwa ajili yetu pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotenda dhambi, na hii dhambi, dhambi sio lazima uibe, dhambi sio lazima udanganye, hata kuwaza kinyume na Mungu. Kuwaza kinyume na Mungu anapokuwazia, kuwaza kinyume na jinsi Mungu alivyokufanya katika kazi ya msalaba, kuanza kutafuta msaada milimani. Anasema Daudi, anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Daudi alikuwa anainua macho atazame milima. Sisi hatuinui macho kutazama milima. Sisi tunainua macho kutazama huyu aliye ndani yetu, huyu tuliyemwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo tuliyemwamini, Kristo aliyetufia, Kristo aliyetununua, Kristo ambaye ametupa utambulisho mpya, ambaye thamani yetu ni uhai wake. Haleluya. Thamani yetu ni uhai wake. Kwa hiyo kama ukijua thamani iliyo katika damu ya Yesu, thamani iliyokuwa katika uhai wa Yesu, ukajua kwamba Yesu ni Mungu halisi na Mungu amenunua kanisa ambalo ni wewe kwa uhai wake mwenyewe, hauwezi kuangalia vitu ambavyo vinaleta nguvu au pinzani kutoka nje kwa habari ya maisha yako wewe. Unanielewa? Ukijua kwamba Mungu alikununua kwa uhai wake mwenyewe, maana uhai wa mwili uko katika nini? Uko katika damu. Na Mungu ametupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zetu, kwa kuwa ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama Mungu alitoa uhai wa nafsi yake, damu yake mwenyewe kwa ajili ya kulinunua kanisa ambalo ndio wewe, nini kwa habari ya taabu nyingine zinazotoka nje huku? Mambo haya yote nakutegemea wewe. Nasema neno gumu. Nasema neno gumu. Lakini naamini Roho Mtakatifu atakusaidia kunielewa.
Mungu hatashughulika na biashara yako, hatashughulika na kazi yako, Mungu hatashughulika na ndoa yako, Mungu hatashughulika na chochote unachotaka, hata wana wako hatashughulika nao, hatashughulika nao. Usitolee macho, nasema hatashughulika nao, hatashughulika nao. Kwani hatashughulika nao? Ameshashughulika na wewe katika kazi ya msalaba, ameshughulika na kila kilicho chako. Vitu vyote viko katika wewe kutambua kile alichofanya kwa ajili yako pale msalabani. Wewe ukielewa alichofanya pale Kalvari, wewe ukielewa kile alichofanya kwa ajili yako, hauwezi kuwaza juu ya habari ya watoto wako, kwa sababu watoto wako wako mikononi mwako. Utawaza juu ya ndoa yako, ndoa yako iko mikononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Mungu tunaambiwa kwamba alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie, si kila kitu kimwaminicho. Kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sio kila kitu kimwaminicho. Shusha volume kidogo kidogo. Unanielewa? Alimtoa mwanae wa pekee. Mungu alipenda ulimwengu. Anapozungumzia ulimwengu sio watu peke yake. Mnanielewa? Alipenda ulimwengu. Anapozungumzia ulimwengu anawataja ndege, anataja bata wako, anataja ng'ombe wako swali, anataja migomba yako. Anapotaja ulimwengu anataja kila kiumbe, anataja nyoka, anataja punda mwitu, anataja kila kiumbe. Anapozungumzia ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyu mwanadamu ndiye aliyekuwa anatakiwa kuishi milele. Huyu mwanadamu alikufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo alimtoa mwanae Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi za huyu mwanadamu, ili kwa kuwa mwanadamu aliingia utumwani, akaingiza kila kitu utumwani, aliingia utumwani akapoteza ufahamu wake. Biblia inasema kwamba naona kwamba kila mwanadamu chini ya mbingu amejipotezea njia yake. Maana tulikuwa na njia, Bwana Yesu apewe sifa, ambayo katika hiyo njia tungemiliki wanyama, tungemiliki mali, tungemiliki fedha, tungemiliki ndoa bora. Haleluya, haleluya, haleluya. Kupotea katika njia, Mungu amemrudisha katika njia. Kwa hiyo Yesu Kristo, na ujasiri wa kuingia pale, maana mbele za Mungu kwa hiyo damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tunao ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, kila anachohitaji kiko mikononi mwetu. Naweza kuingia patakatifu kwa hiyo njia ambayo ni Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya, haleluya. Unapokuwa na Yesu una kila kitu. Unapokuwa na Yesu hutakiwi kuomba chochote kwa Mungu. Sasa watu ambao hawataki kukua, watu ambao hawataki kujiongeza, watu ambao hawataki imani zao wasimame wenyewe kwa miguu yao, wanaotaka kila siku mchungaji aweke mkono, aweke mkono. Ngoja nikwambie, hii sio jela, unanielewa? Hii sio jela, hii sio ngono wafungwa kwamba watu wanapoingia tuwafanye mateka kuwawekea mikono mikono. No, hiki ni chuo ambacho kila mtu atakayefika mahali hapa ajifunze habari za mfalme wetu Yesu Kristo, ili naye aweze kutembea katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani. Mimi natamani mtu akienda likizo, ametoka hapa Morogoro, mwana sinagogi ameenda Mbeya, watu wamuone Mungu kupitia huyo mtu. Haleluya, haleluya. Watu wamuone Mungu kupitia mtu, waone tofauti, waone jambo jipya, wastaajabie maajabu ya msalaba, waseme kumbe mambo haya ndivyo yalivyo. Watu waache kufanya kazi kwenye mashamba yao, waache kufanya kazi kwenye vibanda vyao vya chipsi, waje kusikiza habari za Yesu Kristo kutoka kwenye kinywa chako. Waseme ameingia mgeni lakini ana habari mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Ameingia mgeni lakini huyu mgeni si wa kawaida. Lakini kama huoni thamani ambayo Mungu amekuthamini, kama huoni heshima ambayo Mungu amekupa katika huo msalaba, kama huoni hadhi ambayo Mungu amekupa, unawezaje kuleta matokeo katika jamii ya watu ambao wewe ni mgeni kwao? Unatazamia uingie kwenye mji wa watu wasiokujua. Neno la Mungu linasema wazi kwamba utaita taifa lisiokujua, nao litakukimbilia, nao litakutii. Unaingia katika mji ambao hawakujui, Unamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo kwa mtu mmoja. Ukishasema naye jambo, neno la Kristo, anasema anaenda kwa nyumbani kwake, anawaambia watu, jamani, kuna mtu nimekutana naye, naomba twende ukamsikilize. Ameniambia maneno magumu, twende ukamsikilize. Naye anapokuja akusikilize, anaposikia maneno ya kinywa chako, anaondoka, anasema nakuja. Anaondoka analeta ndugu zake, anasema twende tukamsikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo amempa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye Mwana humpa kila amtakaye. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa sababu hiyo, wakija kwako wewe mwana wa Mungu, unampa uzima kila unayemtaka, kila unayemtaka, maana ndicho kilichompeleka Yesu Kristo msalabani. Haleluya. Tumeheshimishwa kuliko Adamu. Tumeheshimishwa kuliko Adamu. Kwa hiyo ufahamu wetu lazima uwe uko juu ya Adamu. Tumepewa zaidi ya kila alichopoteza Adamu. Lakini kwa sababu akili ya watu imezoeshwa dhambi na ubinafsi, watu waamini kila alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yao. Hata wanaosema Yesu ni Bwana. Ukiwaambia Mungu amekupa madaraka katika Kristo, hakubali. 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 Kuna jamaa mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Huyu jamaa alizaliwa akiwa na matatizo ya moyo. Akiwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo alipokuwa akapewa Biblia. Kwa hiyo akawa yuko kitandani pale hospitali anaisoma, wakati huo amefika umri wa miaka 15. Lakini mtu anayetazamiwa kufa wakati wowote. Katika kusoma Biblia akakutana yeye mwenyewe aliyatoa madhaifu yetu. Yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu. Akasema, akakutana na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Ni kijana wa miaka 15. Wa miaka 15. Kwa hiyo akawa anajiambia sasa kwamba mimi sio kufa tena, kwa sababu Yesu aliyatoa madhaifu yangu, akachukua magonjwa yangu. Ndoto zake zikawa ni ndoto za siku moja kutoka kitandani. Unanielewa? Yaani siku moja akawa anawaza, iko siku ambayo Mungu ameamuru mimi nitatoka kitandani. Wataalamu wa afya wanasema mimi siwezi kupona kwa sababu ya ugonjwa nilionao, lakini ninachojua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilifanyaje? Niliponywa. Iko siku nitatoka kitandani. Unanielewa? Akaanza kukiri kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Aliyatoa madhaifu yangu, akachukua magonjwa yangu. Siku akajikuta ameamka. Mtu ambaye alikuwa kitandani hawezi kunyanyuka, akanyanyuka. Alichofanya, akaenda akatafuta jiwe refu kupita mawe yote katika ule mtaa, akasimama juu ya lile jiwe, akasema, Shetani nilikwambia. Akasema, now you are in trouble. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, sasa hivi uko matatani. Shetani, nilikwambia sasa ile siku imefanyaje? Imefika. Kuanzia leo uko matatani. Unanielewa? Nasema kuanzia leo uko matatani. Na kweli shetani alikuwa matatani. Kwa sababu jamaa alitembea katika upako sio wa kawaida mpaka anakufa. Amekufa mwaka juzi 2017. Lakini alikuwa anatembea katika nguvu za Mungu si za kawaida mpaka kule. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alisoma neno la Mungu akaona kitu, akapata nafasi yake katika Kristo kwa kile alichofanya. Kwa hiyo hakuwaza tena kwa habari ya ugonjwa wake, aliwaza juu ya siku ya kunyanyuka kwake, kwamba si leo, si kesho, si kesho kutwa, mimi sijui, nachojua kunyanyuka kupo, nami nanyanyuka. Na akasema nikinyanyuka, devil, you are in trouble, utapata tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ndicho kinachotakiwa kwa kwenye moyo wako. Unatakiwa kuwaza kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, kwamba alikufa kwa ajili yako wakati ungali mwenye dhambi. Alitoa nafsi yake Mungu mwenyewe kwa ajili yako. Na uwaze juu ya kile kilichokuwa ndani ya Baba wakati anamtoa Yesu Kristo. Alikuwaza wewe ili wawaze ndugu zako, alikuwaza wewe ili wawaze wa Kaguru, alikuwaza wewe wawaze wa Haya, alikuwaza wewe wawaze wa China, alikuwaza wewe ili wawaze wa Jerumani. Haleluya, haleluya. Alikuwaza wewe ili kwa wewe apate kugeuza ulimwengu wote. Kenneth Hagin ni Marekani, lakini mimi nimepata mafundisho yake nikiwa Tanzania. Kwa hiyo katika imani yangu ana mchango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe unaweza ukageuza ulimwengu kwa huyo Kristo uliyemwamini. Kuambia watu alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yao. Na wewe utakapojua kwamba amefanya nini pale msalabani, ukajua wajibu wako katika yeye, basi mazingira yako utayatawala. Mazingira yako utayatawala. Njaa itakaa nyumbani kwako, aibu atakaa mipakani mwako. Unanielewa? Kuishiwa na kutindikiwa hakutakaa mipakani mwako, kwa sababu unajua kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na unasema kwamba atakupatanisha na wanyama wa bara, atakupatanisha na wanyama wa bara. Maana yake ni wanyama wanaoharibu mazao hawataingia mashambani mwako. Unanielewa? Chuma ulete hataingia kwenye biashara yako, mwizi hatakaribia hema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ataweka walinzi katika mipaka yako, hakuna ubaya utakaoingia, hakuna mchawi atakaye kanyaga. Haleluya, haleluya. Ya tumefanya maombi hapa, wakati tunaomba, wakati tunamsikiliza Mungu, mmoja wetu akaona jamaa wanasema aha, au wanajifanya wajanja, wamejiwekea uzio, basi tunakaa nje ya geti. Sisi hatuna shida ya mlinzi, tuna mlinzi amina sela wala asisinzi. Sasa wao wameamua kukaa nje ya geti, lakini adui yako anaweza kukaa wapi? Huyu aliyekufia msalabani asimuone, Anaweza kukaa wapi? Anaweza kukaa wapi? Mimi niliposikia hivyo nikacheka. Nikacheka. Ni sawa na adui aje akae mvunguni mwako akisema huo muone. Anaweza akakaa mvunguni mwako ili asikie unavyolala usingizi mzuri, ajue unavyokuwa na nyimbo tamu kwenye usingizi, unavyokoroma. Maana wengine wana tofauti ya kukoroma. Asikie mziki mzuri unapolala usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawezi akakugusa. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyekufia ainama shokorugega. Haleluya. Mungu ana macho kama pakacha. Kwa hiyo nasema inama shokorugega, ana macho kama pakacha. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, we mtu huwezi kujificha nje ya pakacha ukasema aliye ndani ya pakacha hatakuona. Unanielewa? Unajua pakacha? Wengine hawajui pakacha. Aya. Tuseme nini huku, tuseme nini? Tenga. Tenga. Unanielewa? Tenga. Mtu akaja akajificha nje ya tenga. Asema namvizia huyu nimkamate. Wewe uko ndani ya tenga eti anakuvizia anakuvizia eti utamuona yuko nje ya tenga. Mungu hakuna mahali asipoona. Kama yuko mvunguni, huyu aliyekufia yuko mvunguni. Unanielewa? Ndio maana baada ya kufa msalabani, safari ya kwanza alienda kuzimu. Ili mambo yote ya kuzimu yawe wazi kwake. Awe wazi kwa mambo yote ya kuzimu kwamba nimekuja kuhabarisha kwamba yamekwisha. Nimekuja kumaliza kabla ya mwanangu akamwambia nimekuja ili ujue kwamba yamefanyaje? Yamekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kiumbe kijue kwamba amefanyaje? Yamekwisha. Kwa habari yako ijulikane kwamba hakuna kesi, hakuna Na akasema kwamba mimi ni wakili wao, mimi ni wakili wao. Siku moja nikaona wameniandikia mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, wameandika mashtaka, wamepeleka kwenye mahakama yao, wamepeleka kwenye mahakama yao, wamepeleka kwenye mahakama yao, alafu wakasema mleteni. Nilivyotaka kuvaa suruali, wakasema hapana, ana nguo hizo hizo, ana nguo hizo hizo, aletwe hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii inakuonyeshaje? Inakuonyesha kwamba wanatengeneza hoja ili wakushtaki wewe, wapate nafasi, wapate kibali cha kukushika kama alivyomshika Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema, mwambie jirani yako, enzi ya Ayubu imepita. Sema enzi ya Ayubu imepita. Enzi ya Ayubu imepita. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ndio maana Bwana Yesu akasema yamekwisha masingizio na uchochezi kwa kazi ya msalaba imepita. Mungu anayesikiliza uongo tena. Mama, twende Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Ufunuo 14.
Na
Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni.
Sikia, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Mlima Sayuni, mlima wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mlima Sayuni ndio huo mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huo mlima Sayuni ndio wewe. Haleluya, haleluya. Maana mlima Sayuni ndio mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani Mungu aliabudiwa katika mlima Sayuni, lakini leo anaabudiwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uliitwa mlima Sayuni kwa sababu palikuwa ni makao ya Mungu. Watu walipotaka kumsikia Mungu wakaenda katika mlima, na ndio maana Musa akaambiwa uende katika mlima. Haleluya, haleluya. Na radi na ngurumo na tufani zikapiga zikanguruma, hata wana wa Israeli wakatetemeka. Wakamwambia Musa, sisi hatutaki kusikia huyo Mungu wako, nenda ukamsikilize huyo Mungu, alafu akishasema nawe utakuja useme nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo sio mambo ya milima kutetemeka na radi na ngurumo, bali ni yeye aliye ndani yetu. Sisi tumekuwa mlima Sayuni, sisi tumekuwa mlima wa nyumba ya Bwana katika Kristo. Kwa hiyo akamwona mwana kondoo amesimama kati juu ya mlima Sayuni, amesimama juu yako na mambo yako, amesimama juu ya afya yako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya elimu yako, ya wana wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya mtaji wako, juu ya biashara yako. Bwana amesimama, mwana kondoo amesimama. Kwani mwana kondoo amesimama? Mwana kondoo ambaye aliyechinjwa kwa ajili ya uhuru wako amesimama kama shahidi wa kuthibitisha kwamba haya aliyoyatamkia kwa ajili yako yamekuwa. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara juu ya milima yote, na umeinuliwa juu ya vilima vyote, na mataifa wanaujia makundi makundi. Ereke papa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, rudia tena.
Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani ni mwana-kondoo? Uliza jirani yako, kwani mwana-kondoo? Kwani ni mwana-kondoo? Kwa sababu mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo, ndiye aliyetolewa kuwa sadaka na damu yake kuwa ishara na dalili kwamba wewe hautakiwi kuguswa na mabaya. Unanielewa? Yeye ndiye aliyetaabika ili wewe mwenye maradhi upate afya njema. Niyo sadaka yake yeye mwana-kondoo, nayo kupa uhalali na haki na uthabiti. Haleluya, haleluya. Wewe kuwa na afya njema, kuwa na kazi bora, kupata faida kwenye kila kazi unayofanya. Maana imeandikwa kwamba katika kila kazi mna faida. Niyo mwana Uhuru wako. Kwa tunapozungumza kwa habari ya usifiwe msalaba, isifiwe neema inayotuokoa, usifiwe Mwokozi. Unaposema habari ya msalaba, unaposifu msalaba, unamtaja mwanakondoo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu pale msalabani Yesu alienda kama mwanakondoo, alienda kama mwanakondoo. Maana anaposimama juu ya mlima Sayuni, anaposimama juu ya mlima wa nyumba ya Bwana, ni ili kile ambacho mwanakondoo alifanya, ili kile alichosababisha mwanakondoo kiwe dhahiri. Yeye ni shahidi. Haleluya, haleluya. Ni shahidi, ni shahidi ya uhuru wako, ni shahidi wa ushindi wako, ni shahidi wa afya yako, ni shahidi wa mema yako na utumishi wako kwa Mungu aliye hai. Ni shahidi. Yeye ni shahidi. Twende mama.
Na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ana watu 244,000. Na hao watu wameandikwa jina lake katika vipaji vya nyuso zao. Neno la Mungu linasema wazi, wako watatu washuhudiao mbinguni. Unajua hilo andiko? Wako watatu washuhudiao. Wa kwanza Baba, wa pili pale hajasema mwana, pale hajataja mwana, amemtaja kuwa neno. Wa kwanza Baba, wa pili neno, wa tatu Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini hapa ametajwa mwanakondoo na akatajwa Mungu? Kwa sababu kwani hajatajwa Roho Mtakatifu? Kwani kwa sababu mwanakondoo ni Roho. Unanielewa? Baba ni Roho. Ndio maana Roho Mtakatifu muone. Lakini hawa 224,000, 244,000 wamepigwa chapa ya jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wamepigwa chapa ya jina la mwana kondoo na chapa ya jina la nani? Hata Biblia hamna, watakatifu wa Mungu. Hata Biblia hamna. Mbona mzisomi sasa? Msinikate stima. Betri zangu zina chaji, msije mkazinyonya betri zangu. Msizinyonye betri zangu. Ni chapa gani? Haya, kila mwenye Biblia afungue. Msintanie. Kila mwenye Biblia afungue. Wengine hawajui tunasoma kitabu gani. Nitawaona huko. Kitabu gani tunasoma? Sura ngapi? Nimemkamata. Nimemkamata wa kwanza huyu. Sura ya 14. Tunaanzia mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 14. Mama, Ufunuo iko nyuma kabisa, kitabu cha mwisho. Na wakamataje? Ufunuo kitabu cha mwisho kabisa. Hii sura ya 13, sura ya 14. My daughter, Biblia yako iko wapi? Biblia yako iko wapi? Haina Ufunuo? Mbona mfungui? Haya, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Tusome zaidi ya malaika. Sawa? Tumeambiwa malaika wana nguvu kuliko sisi.
Lakini sisi ni bora kuliko. Sauti moja. Moja, mbili, tatu, twende. Sauti haitoshi. Soma kwa mbwembwe kabisa kama hujawahi kusoma. Yaani soma kama Bwana Yesu amesimama mbele yako. Haya, 1, 2, 3, twende. Mimi nasikia kelele, sisikii kitu mnachosoma. Mata, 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 mata. Tamka neno lisikike. Mata. Tamka neno lisikike. Haya, naombea kwa ajili ya Roho Mtakatifu awe msaada wenu. Msome vizuri kabisa. Haya, 1, 2, 3, twende. Ni watu 144,000 ambao wana jina lake la nani? La jina la nani wanalo? La mwana kondoo. Kwanza wana jina la mwana kondoo na jina la baba yake liko katika vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ngoja nikuulize swali. Kuna uzuri na raha na starehe katika kumjua Kristo. Kwa nini amekupiga chapa ya jina lake? Paulo anasema katika Wagalatia kwamba kuanzia sasa, tangu sasa, anasema tangu sasa mtu awaye yote asifanyeje? Asinitaabishe. Anachosema Paulo katika Wagalatia, anasema tangu sasa mtu awaye yote asinitaabishe. Kwa nini? Kwa sababu nachukua katika mwili wangu chapa zake Kristo. Anasema tangu sasa mtu awaye yote asinitaabishe. Sitaki nitaabishe. Kwa nini? Kwa sababu nimechukua katika mwili wangu chapa zake Kristo. Maana nini? Mataifa wasiojua maana ya wokovu, mataifa wasiomjua Yesu, wanapokuona wewe uliyepigwa chapa katika uso wako, chapa ya jina la mwana-kondoo na chapa ya jina la baba yake ni jina moja, linaitwa nani? Yesu. Ni jina lake moja linaitwa Yesu. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika ile Yohana 17, Baba, kwa jina lako ulionipa walinde hao. Kwa jina lako ulionipa walinde hao. Mimi nilipokuwa nao naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Nilipokuwa nao niliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa. Na ndio maana hawa 144,000 wamepigwa chapa ya jina la mwana kondoo na la baba yake. Sio majina mawili, ni jina moja. Unanielewa? Sio mawili, ni moja. Na ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30 nasema mimi na Baba tu umoja. Sio wamoja, mimi na Baba tu umoja. Unanielewa? Kwa hiyo Baba anaitika kwa jina la Yesu kama mwana anavyoitika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapoita Yesu unamleta Baba kazini. Unapoita Yesu unamleta mwana kazini. Unapoita Yesu unamleta mwana kondoo kazini. Unapoita Yesu unamuita Simba wa kabila la Yuda kazini. Unapoita Yesu unamuita Mungu wa miungu kazini. Unapoita Yesu unamuita Bwana wa mabwana kazini. Unapomuita Yesu unaita Mfalme wa falme kazini. Unapoita Yesu unaita Baba wa milele kazini. Unapoita Yesu unamuita Mungu mwenye nguvu kazini. Unapoita Yesu unamuita Mfalme wa amani kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asimame juu ya mlima Sayuni? Kwa nini asimame juu yako?
juu yako, ili katika mambo yako yote usionekane wewe, kwani upigwe chapa katika uso wako ya jina lake, ili katika mambo yako yote usionekane wewe, aonekane yeye aliye haki yako, aonekane yeye aliye utambulisho wako, aonekane yeye aliye hadhi yako, aonekane yeye aliye nguvu zako, aonekane yeye aliye nguvu zako na haki yako na uzuri wako na utakatifu wako na ubora wako. Haleluya, haleluya. Na mama akasema si wakati wa kukutana na hitaji ukaanza kutetemeka na kutazama kaskazini, unatazama magharibi, unatazama mashariki, unatazama milima. Acha kutazama milima, mtazame yeye aliye katika mlima. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mlima wa nyumba ya Bwana, amekufanya kuwa mtakatifu na makao yako, makao yake. Lazima umwendee yeye aliye ndani yako. Haleluya, haleluya. Wale ambao hawajaoa wasitamani kuoa, na wale ambao hawajaolewa wasitamani kuolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtu yeyote ambaye ana mke, pendo lake linagawanyika. Unanielewa? Anamtanguliza mke wake. Mtu ambaye ameolewa anamtanguliza mume wake. Nikiuliza hapa wangapi wamechelewa kwa sababu ya kuandalia waume zao chai, utacheka. Wengi wamechelewa kanisani, lakini ukiuliza, nilikuwa namwandalia mume wangu, nilikuwa nawaandalia watoto. Vipi kama usingekuwa na mume? Vipi kama usingekuwa na mke? Na wewe kama huna mume, huna mke, umechelewa, huna mtoto, umechelewa, ulichelewa wapi? Kwa sababu mtu aliyeoa anashughulisha na mambo ya mume wake ili ampendeze mume wake. Lakini mtu ambaye hajaoa, hajaolewa, anatafuta cha kufanya ili ampendeze nani? Bwana. Sasa simaanishi kwamba usioe wala usiolewe, wala sifanyi hivyo kupeperusha mke wako au mume wako. Nasema kile ambacho Biblia imesema. Kama unaye ni wako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anachotaka Mungu kwako nini? Ni wewe kukubali vile alivyokufanya katika huo msalaba. Kuona hadhi aliyokupa na heshima aliyokupa. Alafu mahitaji yako yote unapomwendea kwa habari ya mahitaji yako, uangalie kwanza kusudi la kuwepo kwako katika Kristo Yesu aliyokufanya katika huo msalaba. Alafu ujumlishe, ufanye majumuisho. Hiki nakiomba au nashukuru. Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hiki Kiswahili. Yeye asiyemwachia mwana wake wa pekee, anamzungumzia Yesu, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia? Kukirimia, kukirimu maana yake ni, labda niulize walimu, kukirimu maana yake ni kupatia. Kukirimu maana yake ni, walimu, kama hivi vitu hamvijui, mtembeage na kamusi. Kukirimu, amekukirimia, amekukirimia, amekukirimu. Sio kirimu ya kupaka. Kukirimiwa ni kupewa bure. Bure. Maana mtu anaweza akakupa lakini ukawa unahitaji kulipa chochote. Unanielewa? Anaweza akakupa lakini ukawa unahitaji kurudisha. Sasa tumekirimiwa bure. Tumepewa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Mama, endelea, malizia hapo mstari wa 5.
4.
Wa 4.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Maana hawa ni wale wasiozini. Sasa haina maana kwamba huu ni uzinzi wa mwili. Huu Sio uzinzi wa mwili, huu ni uzinzi wa roho. Kwa sababu mtu yoyote akishaingia katika Kristo kwenye ulimwengu wa roho anaitwa bikira wa nani? Wa Kristo. Anaitwa bikira wa Kristo. Maana huyu ni mtu safi, mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mtu akidumu katika Kristo, asipodanganywa na kutoka na kudanganywa na mambo ya dunia na kudanganywa na elimu za kigeni, huyu mtu anaonekana kwamba hajazini, hajatiwa unajisi na mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Kwa maana ni bikira.
Kwa maana hawa ni mabikira.
Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako.
Hawa ndio wanaofuata mwanakondoo kila aendako.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu,
Hawa wamenunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo katika wanadamu.
malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo.
Hawa ni malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Ni wazaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya.
Amen. Na katika vinywa vyao
Na katika not. Na katika vinywa vyao
haukuonekana uongo.
haukuonekana uongo. Piga makofi kwa Yesu. Sasa katika kinywa chako unaweza ukaonekana uongo. Katika kinywa chako unaweza ukaonekana uongo. Baba, kumwa huku nioni, kumwa huku nisikii, kelele hizi, naomba hivi, Mungu nisikii. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Anasema hawa 144,000 katika vinywa vyao au kuonekana uongo. Oh, unajua, yani hapa ni kiama, hapa pana hapa pana, hapa pana. Oh. Nyeusi anakunja. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mtu asiyejua alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mtu asiyejua alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yake. Mimi kuna wakati nilikuwa taabuni. Nimeugua, nimeugua, nimeugua. Lakini mkao nasema, nasikia sauti inaniambia unakufa kabisa. Unasikia? Yaani sauti inaniambia kabisa hapa leo wewe unakufa. Unasema sauti inakwambia wewe unakufa, na unapoangalia unaumwa. Unasema, nikasema sina wa kuniua. Nimefundishwa lugha na baba yangu. Namjua baba. Nimefundishwa naye. Amenifundisha lugha ya mbinguni kwa kuwa mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Mimi siwezi kufa. Kwa nini? Ibilisi ukifanikiwa kuniua tu kwa mfano. Naongea hivyo. Najibu ile sauti. Ibilisi ukifanikiwa tu kwa mfano kuniua, utanipeleka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Namuuliza Ibilisi kwamba hivi tu Ibilisi ukifanikiwa tu kuniua, utanipeleka wapi? Kwa sababu funguo za mauti na kuzimu anazo nani? Anazo nani? Kumbe mkikutana Ibilisi mtashindwa kuongea naye. Mwewe. Funguo za mauti na kuzimu anazo nani leo? Umezipata wapi? Nionyeshe. Ni swala la msingi na siwezi kuondoka hapo bila jibu. Wewe anasema Mathayo 9:19, 16, Mathayo 16 19, wewe anasema Ufunuo 1:18. Which is which? Ni Mathayo, ni Ufunuo? Wapi? Ufunuo. Ni Ufunuo.
Ufunuo 1. Soma kuanzia 17. Ndio maana Ibilisi anawadanganya na nyinyi mnamkubalia. 1:17. Wangapi wamefika? Mmoja tu. Tumefika Ufunuo 1:17.
Ndio.
Haya, kwa sauti wote twende kwa pamoja. 1 2 3 twende.
Miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Sio sauti moja hiyo. Sauti moja kupita malaika. 1 2 3 twende.
Nami nilipomuona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope,
Akasema, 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 kwa nini?
mimi wa kwanza
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai,
nami nilikuwa nimekufa,
Nami nalikuwa nimekufa,
na tazama ni hai.
Tazama ni hai. Haleluya, haleluya. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anasema usiogope. Worry not. Otatina. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nilikuwa nimekufa lakini sasa ni hai. Kwa sababu hiyo usifanyeje? Usiogope. 1 2 tuendelee.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sasa shetani aniue mimi, funguo kapata wapi za mauti? Halo? Mpaka wanasema nakufa, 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 nakufa. Si shetani anakuua, unajiua mwenyewe. Kwa sababu wewe hakuna anayeweza kukuua, hakuna anayeweza kuua kazi yako, hakuna anayeweza kuua biashara yako, hakuna anayeweza kuua uchumi wako, hakuna anayeweza kuua ndoa yako. Utaiua mwenyewe. Kwa sababu funguo za mauti na kuzimu anazo Kristo. Unanielewa? Na funguo za mauti na kuzimu, unabii ulikuwa unasema ziko mikononi mwa Daudi, nyumba ya Daudi. Na mimi na wewe tumekuwa wana wa Daudi katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ahadi zinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa mzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa funguo alizonazo Kristo, hizo ziko mkononi mwangu, hizo ziko mkononi mwako. Kwa hiyo kama ni funguo za mauti na kuzimu, ndio maana ukimua mtu anakufa. Ukimua mtu wewe anakufa. Nyie mmezoea wachawi, wachawi ndio wanaua. Wachawi wanafoji. Mchawi hawezi kuua mtu, lakini wewe unaweza ukaua. Utasema mbona wachawi wanaua? Wachawi hawaui, wanahamisha watu. Wakimhamisha mtu anaonekana amekufa duniani. Na ndio maana jana ukaona nguzo nyingi kule, misti mingi. Watu si watu, watoto si watoto, maiti si maiti, ni vitu, ni miti. Si mnakumbuka jana? Kwani wale wameibiwa. Mtu aibwa mle, ameibiwa, anatumikishwa. Ndio maana niliwaambia niwahi kwenda kufanya huduma Diombo. Diombo kule watoto wa shule ya Diombo, shule ya msingi Diombo, walikuwa wanapiga walimu wao na hawashikiki. Hata mzazi akija pale anapigwa. Wakaita mashehe wakashindwa, wakaita waganga wakashindwa, wakaja viongozi waliosikia skendo ilivyo Kaambiza na huko twafa. Nani wakwenda? Wakamwita mzee Chamayomba. Mzee Chamayomba akasema mimi siendi mpaka mnipe Jovin. Akanipigia simu nikamwambia wazee wamekubali, akasema wamekubali. Haya, wametoa nauli, akasema wametoa. Haya, twende. Tukaenda. Pale tumeenda pale akieleweki. Mtoto ukimwombea anasema mimi niko kwenye mbuyu. Unafanya nini kwenye mbuyu? Nalisha watoto. Watoto gani? Kuna watoto wengi wa nani? Wa binti Zinga. Wa binti Zinga. Na binti Zinga. Kila mtoto ukimwombea yuko kwenye mbuyu, analisha watoto wa binti Zinga. Kila mtu. Nikamwita binti Zinga nikamwambia mama, kuanzia leo nakupa onyo. Nikisikia mtoto yoyote hapa ameanguka, mimi na wewe. Akaenda kwa padri, akaenda akaja akasema mimi naenda kwa askofu. Nikamwambia mbona umechelewa? Hujafika tu kwa askofu. Wewe hujui kwamba askofu ndo kanileta hapa? Watoto wakafunguka mpaka leo haijawahi kutokea. Binti Zinga alikuwa anatumia kwenye mbuyu. Manake ni watoto wanazaliwa wanakufa. Lakini si kwamba wanakufa, wanaibiwa kichawi, wanapelekwa mapangoni, wanalelewa huko kama misukule. Watoto wadogo, fikiria kitoto ndo kimeingia duniani, alafu kinafikia msukule, alafu unacheza na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote ambaye yuko katika Kristo hawezi kuuawa na mchawi. Utajiua mwenyewe. Kazi yako haiwezi kuuawa na mchawi, utaiua mwenyewe, kwa sababu wachawi wanaweza wakaroga wanaporoga usiku, wakakodi hata majeshi, wakafanya mizunguko wanayotaka, lakini wewe ukikanyaga, nuru yang'aa gizani, wala gizani kuiweza. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, na Bwana yuko juu ya mlima. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana, na Bwana katika mlima wa nyumba yake, wote walio katika mlima wa nyumba yake amewapiga chapa ya jina lake na jina la baba yake. Alichofanya mwana-kondoo wa Mungu pale Kalvari kinasema katika paji lako la uso. Mapenzi ya Baba yaliyo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, lile pendo alilokupenda katika huo msalaba, makusudi yake na mapenzi yake yamepigwa chapa usoni pako. Mapenzi yake ni chapa kwenye kazi yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wana wako na binti zako, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya fedha yako, kwa habari ya utumishi wako. Kila mahali chapa, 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 chapa. Tumeokolewa kwa Bwana. Huyu Bwana ndiye anayefanya kazi ya kuithibitisha kazi yake aliyofanya kwa ajili yako. Lakini pale ambapo utamkumbuka na kusema mimi nimeokolewa kwa Bwana, katika mambo yangu yote nimeokolewa kwa Bwana, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, sio kwa nyama ya sungura, sio kwa nyama ya ng'ombe wala mbuzi, sio kondoo wa nyama mboga, no, kwa mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya, haleluya. Hivi inakushinda hata kumchongea ibilisi kwa Mungu wako? Yaani hata kumchongea ibilisi kwa Mungu wako inakushinda kweli, mpaka unaanza kulia kwenye hiyo tabu yako. Hata ukaongea maneno magumu kwa Mungu, ukamwambia Mungu, mimi najua uliniokoa kwa Bwana, mimi ni kanisa niliyenunuliwa kwa damu yako mwenyewe. Hii ni dharau au ni kitu gani? Mimi sielewi. Ibilisi kuja kuniambia kwamba mimi ni mgonjwa, hivi ni dharau ni nini? Hivi Mungu ni dharau ni nini? Yaani Ibilisi anakuchezea wewe. Hata ukaongea lugha ya kichochezi, ukamchongea Ibilisi kwa Mungu wako, ukumtia wivu tu, kuamsha hasira yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kukaa ukalialia tu, mchongee. Alafu nao unakaa pembeni unaangalia. Unaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Atajua, angalau atajua kwamba huyu anajua kile ambacho kilifanyika Kalvari. Anajua mahaba yangu kwake. Anajua kwamba nimempenda. Anajua kwamba namthamini. Kwa hiyo anastaajabu na kushangaa haya mambo ambayo anamkuta, kana kwamba Ibilisi anakuwa anajaribu kushawishi kwamba Mungu hakufanya kitu kwako. Kwa hiyo unapomchongea unakuwa unaonyesha kwamba wewe unaamini katika kile alichofanya Yesu kwa ajili yako. Unaelewa? Na ndio maana mimi wakati mwingine nikiona ita naweza nikaomba kwa ajili ya jambo, nikikemea nikaona hajaenda, bado inanisumbua. Nikaomba rehema, nikaona bado inasumbua. Ninachofanya nampa Mungu sifa, nampa Mungu utukufu, namshukuru, namtukuza. Unanielewa? Alafu namsomea Ibilisi. Wewe utasema kubwa mzima ama kubwa zima, inakuwaje anapokuwa anamsomea Ibilisi? Hivyo hivyo unavyoona ndivyo inavyokuwa. Na mimi nasomea, yo, nasomea. Namsomea. Nasema mwongo mkubwa wewe. Mwongo mkubwa wewe. Nani? Na unajua nacheka. Nacheka. Machozi yananitoka. Nacheka. Nasema kazi ya msalaba ina mbadala. Sio game kama ya mpira kusema mpira utarudiwa, na kama inafananishwa na mpira basi matokeo yako kwenye matangazo ni fainali, matokeo yako kwenye vyombo vya habari, sio mchezo wa kurudiwa, sio matuta. Game imekwisha, ibilisi umeharibiwa. Haleluya. Naomba uingie ndani yako. Naomba uingie ndani yako. Uingie ndani yako. Uone kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Mungu ili akuokoe wewe alitoa nafsi yake. Unanielewa? Ili akununue wewe alitoa mwenyewe. Hivyo vitu unavyohitaji wewe ndio ulivipoteza, wala sio Mungu. Unanielewa? Kwa Mungu kukuokoa wewe ameokoa kila unachotaka. Kwa Mungu kukuweka huru wewe kwa nafsi yake ameweka huru kila tamanio lako na shauku ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa popote unapotaka kwenda wewe, inakutegemea wewe. Inakutegemea wewe. Kama utaona, narudia kauli, naona nilishaongea, narudia tena. Kama utaona unahitaji huruma ya Mungu, utaendelea kuomba huruma. Sawa? Utaendelea kuomba huruma. Lakini nawaambia, wengi ni watumishi wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu anaweza kumtumikia Mungu akiwa mfungwa, akiwa na deni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unaona una haki ya kupata hicho unachokihitaji, unasi huruma ya Mungu, utaendelea kusi. Wengine wangapi ambao hawana mvi hata moja kichwani? Nyosha mkono. Ambao hawana mvi hata moja, nyosha, usione aibu, nyosha. Nyosha. Hapo wote mna mvi. Mmeshazeeka mara hii. Kaa. Haya. Hata kama una 2, 3, 4, 5, lakini utaomba huruma ya Mungu mpaka utakuwa na mvi kupita za kwako. Hiyo huruma utaiona. Utatafuta msaada wa Mungu mpaka mvi zitazidi za kwako, utapata msaada wa Mungu. Kwa sababu Bwana Yesu alisema, msipokubali kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Hiyo kauli mpaka leo anaisema, usipokubali Zako. Usipokubali kwamba yeye ndiye, utakufa katika taabu zako. Usipokubali kwamba yeye ndiye, utakufa katika mateso yako. Lazima ujue kwamba yeye ndiye Kristo, yeye ndiye aliyeamriwa kwamba aondoe uovu na kuleta baraka na mema unayotaka kwa jina la Yesu. Kubali kwamba majibu ya maswali yako yote na matakwa yako yote yako katika Kristo Yesu, na kwa kazi ya msalaba ameajibu na ni haki yako. Haleluya. Unaweza ukaomba na kuomba na kuomba usipate majibu. Naomba mbariki mchumba wangu apate pesa ya kwenda kulipa mahari. Naomba mbariki mchumba wangu apate pesa ya kwenda kulipa mahari. Hapati. Hapati. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa. Ukimuinua Yesu katika hitaji lako, Yesu atavuta mahitaji yote yako kwako na zaidi ya hayo unayotaka. Anachotaka ni ufahamu wako wa kuona kwamba mambo yako yote yamekuwa fulfilled ndani yake. Mahitaji yako yote yamekamilishwa, yamejibiwa ndani ya huyo Kristo. Kwa hiyo muangalie Kristo kama uhuru wako, kama ushujaa wako, kama nguvu zako, kama amani yako, kama furaha yako, kama utoshelevu wako, kama sababu ya kupata kila unachokipata na kutoka mahali popote ambapo hutaki kukaa. Muone Kristo ndiye sababu ya maadui zako kutayarika, na ndio maana kila utakapokuja mdhihirishe yeye, muonyeshe yeye, mtambulishe yeye. Kubali kwamba chapa ya nafsi yake iko ndani yake, na wewe ndio utukufu halisi wa chapa ya nafsi yake, kwa sababu wewe ni matokeo ya nafsi yake. Aliotoa nafsi yake ukapatikana wewe. Kwa hiyo uwepo wake ni yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Muone yeye. Evodia. Muone yeye katika mambo yako yote. Muone yeye. Na kama ulikuwa hujaamua kuokoka na ukaendelea mkelia kile, manake yani haijulikani kwamba wewe uko mbinguni au uko duniani. Yani wewe umo, wakiita walokole umo, lakini ukiwa nje ya walokole wewe ni yule yule. Amua leo, mwambie jirani yako, amua leo. Amua leo. Ngoja nikwambie, siku ukimkubali Yesu kwa jinsi alivyokufanya, na ndio siku utakayojua kwamba wewe ni mtu tofauti. Kuna jamaa mmoja tulibatiza, baada ya kubatiza nikavuta pembeni nikamuuliza, unajionaje baada ya kubatizwa? Akasema siwezi kueleza. Kwa nini? Akasema naona kila kitu kimekuwa kipya. Umenielewa? Nimemuuliza unasemaje baada ya kubatizwa, unajisikiaje? Anasema yani siwezi kueleza. Kwani huwezi kueleza? Anasema yani kila kitu naona kimekuwa kipya. Kila kitu kwake kimekuwa kipya. Lakini mtu mwingine anabatizwa leo, kesho akiambiwa mambo asema Yesu kajibu salama. Aibu kabisa. Mtu uliyeinuliwa kwa damu ya Yesu, kwa uhai wa Mungu mwenyewe, unajiuza kwa mambo tu. Kwa mambo unasema muujiza, Yesu kashajibu mambo. Hey, mara hii tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwamba mtu anayetambua hadhi yake atafuti soko, anatafuta. Unanielewa? Mtu anayejua kwamba yeye ni wa heshima, yeye ni ana hadhi ya juu, anajua kwamba mimi ni bidhaa adimu. Unanielewa? Mimi ni bidhaa adimu. Kwa hiyo natafutwa. Kama vile bidhaa adimu ninasema, kama vile ambavyo Mungu amenitaja kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya dunia, mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Ukisikia mtu atumii chumvi, huyo mtu ni mgonjwa. Unanielewa? Ukisikia mtu atumii chumvi, huyo mtu ni mgonjwa. Nasema wasio na akili timamu ndio wanaweza akanipuuza mimi. Wagonjwa wa akili ndio wanaweza wakanipuuza mimi. Lakini kama sivyo, kama mtu akikosa chumvi anavyoitafuta mpaka ng'ambo ya mto, ndivyo hivyo na mimi ninavyotafuta, kwa sababu mimi ni mtu adimu. Kwa sababu mimi ni chumvi ya dunia. Sasa ukijua thamani yako, utaanza kujiuza. Unatafuta soko wakutafute, alafu unachuzi mwenyewe. Kama mchungaji anabagua mbuzi na kondoo, unabagua mpaka upate kondoo, useme huyu ndiye. Kama mfalme alipokuwa anatafuta binti wa kuoa, wakawaleta wengi, lakini Esther peke yake. Wakamwambia Esther, yule aliyoko, yule aliyekuwa anatunza nyumba ya nani, ya mke wa mfalme, akamletea mavazi, akamwambia chagua, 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 tukuongezee kikolezo gani? Akasema hivi ambavyo mmeleta hivi vinanitosha, vinanitosha, hivi vinanitosha. Wengine wakaweka vipini, wengine wakajipaka wanja, wengine wakanyoa nyusi, wengine wakajisugua visigino, walikuwa na nkiakia, wakafanya walivyofanya. Yeye akasema mimi ni hivi hivi. Kwani kwa sababu alitambua jinsi alivyo. Unanielewa? Alitambua kwamba mimi ni Myahudi. Unanielewa? Kwa hiyo alitegemea agano limtambulishe, alitegemea Kristo amtambulishe na sio mavazi. Alikuwa na utambulisho wa tofauti. Kwa hiyo waliojipamba wakatembea kwa mfalme. Mfalme anasema, yeye akapita. Akasema simama, simama, simama. Hebu geuka. Akasema huyu ndiye Bwana Yesu. Pamoja na vikorombwezo walivyoweka, wengine walikuwa na miguu minene wakavaa vimini. Mfalme akasema no. Wengine walikuwa na dimples wakafika pale. Mfalme akasema no. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasifiwa kwa macho makubwa mtaani. Akafika. Mfalme akasema, Esther akasema hivi nilivyo ni kwa neema. Akafika pale akasimama. Mfalme akasema huyu ndiye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na wewe uliofanywa katika kazi ya msalaba lazima ujikubali, na hiyo kazi ndio itakayokutambulisha popote utakapokwenda. Kwa hiyo wewe sio mhanga, wewe sio mhitaji. No, wewe ni mtu unayetafutwa. Wagombane, washindane dao kwa ajili yako. Useme kunguru wakipiga nini? Vita nini? Vita ya mwewe, vita ya panzi, vita ya panzi, furaha ya kunguru. Wewe unasema niko hapa, atakayeshinda huyo. Piganeni kwanza, njue nachukua mtu ambaye ni bouncer. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe unajirahisi, ukijirahisi utakuwa rahisi, lakini ukijiona wa thamani, hiyo thamani yako itadhihirika. Atakuja mtu ambaye wewe hakuna aliyetazamia, ni wewe peke yako na Mungu wako, kwa sababu ulimuona katika Kristo. Unaweza ukaona mwanamume ana sura nzuri, lakini usiku mgomvi. Unanielewa? Unaweza ukaolewa na mwanamume mzuri, ana sura nzuri kama ya kwangu, lakini mchawi. Unanielewa? Unaweza ukaoa mwanamke balaa, yuko hivi kama sister, kama sister, lakini subiri aingie ndani ndio utamjua akwamba hivi wewe ninavyosema usikie, na uko naye sasa, ushamuoa.
Unaanza wewe Mungu kunisikia. Mimi niliomba kwa sikuomba kwako. Mimi nimeshakupa mke, wewe ulikuwa unaomba mke. Kama ungejua mimi nishakupa mke usingeendelea kuomba mke. Ungepokea mke niliyekupa. Lakini wewe ulikuwa unatafuta mke hata baada ya mimi kukupa mke. Kwa hiyo vumilia, atakayokuambia mke wako usikie. Unanielewa? Unanielewa? Ndio unafika una mali unakuta mwanaume kabeba mtoto. Moto umezima. Mwanamke yuko mtaani. Wewe na mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli lazima ukubali kile ambacho Bwana Yesu amekitamkia pale msalabani kwa ajili yako. Huyo ndo wa kwako. Mungu hajakuacha. Kama alikuita kuoa, una mke katika yeye. Kama alikuita kuolewa, una mume katika yeye. Kama alikuita ufanye biashara, una biashara katika yeye. Amini. Bwana Yesu apewe sifa. Amini. Amini. Yesu ni majibu katika kila jambo. Mungu alitoa nafsi yake kwa ajili yako. Thamani yako iko katika yeye. Thamani yako ni sawa na thamani alionayo yeye. Unanielewa? Na ndio umeumbwa kwa, ndio maana umeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema kwa maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa watoka kwa mmoja, na ndio maana haoni haya kuwaita ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kushughulika na taabu yako sasa hivi. Sasa hivi anataka kushughulika na taabu yako. Anataka kushughulika na kila teso. Majibu yako yako ndani yake. Mahitaji yako yako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapotaka kufika, utafika pamoja naye kama utataka kufika katika yeye. Na hiyo safari yako itakuwa nyepesi kama utamtambua yeye kwenye hiyo safari. Kama utamwona yeye kwenye safari hiyo. Na hiyo haja yako itakuwa mboga kama utamuona yeye katika hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa miguu yako.